Naitwa Sultani Mohamed Mdima. Katika tamthilia hii ya Picha Yangu nimecheza kama Maalim Kombo. Kilichonifurahisha kwenye tamthilia ya Picha Yangu ni vitu vingi, lakini nitataja baadhi tu. Kwanza, mandhari ilikorekodiwa hii tamthilia ya Picha Yangu ni mandhari yenye kuvutia sana, kwenye sehemu yenye milima, mabonde, mito ya maji, maji ya miporomoko. Kwa hakika ni tamthilia moja imerekodiwa kwenye eneo ambalo zuri sana na lenye kuvutia kwa mtazamaji. Lakini la pili kilichonivutia ni ule umbali wa kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka Lushoto milimani kule kwenda kufanya tamthilia. Hilo pia limenivutia kwa sababu mara nyingi tamthilia nyingi tunazicheza tu hapa Dar es Salaam, Morogoro, Pwani, lakini safari hii tumetoka Dar es Salaam kwenda Lushoto kwenye miinuko. Tofauti ya tamthilia ya Picha Yangu na tamthilia zingine nilizoziona, nimeona kuna tofauti kama moja, mbili, tatu hivi. Ya kwanza ni hiyo kama nilivyosema mwanzo, ile mandhari ya kule lile eneo ambalo lipo, lakini pia ile hali ya baridi iliyokuwa kubwa na yenye mvuke. Wakati mwingine wakati unarekodi mtu anazungumza, basi mdomoni unaweza ukasema labda kala makaa ya moto hivi unatoka moshi. Hii ni tofauti ya kipekee. Ukiangalia kama tamthilia za wenzetu nje unaona hiyo mifano. Lakini jambo lingine tofauti niliyoiona ni kwa sababu hali ya hewa ya kule, yani hata kama jua linatoka huhisi kama kuna jua, yani wakati wote ile hali ya hewa inakuwa iko vizuri vile vile. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya tofauti ambazo nimeziona kwenye hii tamthilia ya Picha Yangu. Kama kitu kilichokuwa kinanikera ni baadhi yetu sisi waigizaji kutokuwajibika kwa ipasavyo. Wakati mwingine ndio tulikuwa kwenye hali ya baridi, lakini mtu anaambiwa tunaanza kushuti saa 2 kamili asubuhi, mtu mpaka saa 3 hajatoka kwenye chumba chake. Ili jambo kiukweli mimi lilikuwa linanikera sana, kwa sababu lilikuwa linapoteza muda na pia linaongeza gharama ya ukaaji wa kule. Maoni yangu kwanza, naomba watazamaji mkae mkao wa kula kuona kitu kinachokuja ni tofauti kabisa na tamthilia ambazo mmewahi kuziona. Hayo ni maoni yangu ya kwanza. Lakini maoni yangu la pili, katika hayo maeneo, kama itawapendeza wale tunawaita ni executive producer nadhani, kama vile Azam, hii tamthilia itakuwa na misimu michache, lakini kama ikiwapendeza namna ya ladha iliyomo humo ndani, inawezekana mkaamua kuiongezea muda mrefu kidogo, ili watu au watazamaji wa AzamTV wapate ladha tofauti iliyomo katika hiyo tamthilia. Ziko sini zangu mimi mbili ambazo zilinitesa sana. Ya kwanza ilikuwa siku ya kwanza kabisa naanza kufungua ufunguzi wa kushuti kwenye nyumba yangu, mimi na mke wangu na mtoto wetu Hamida. Tumefika asubuhi, tukakaa muda mrefu sana bila kushuti kwa sababu mvua ilikuwa inanyesha. Hatimaye tulikuwa tunashuti kwa vipande, ikikata kidogo tunashuti, ikija mvua tunasimama. Hii kidogo ilinipa wakati mgumu sana. Lakini sini ya pili ambayo pia ilinitesa na sikufurahi ilikuwa sini moja tulishuti usiku wa manane, nidhani kwenye saa 8 saa 9 ya usiku, nyumbani kwa mzee Chilo, na ilikuwa ni ya harusi. Kulikuwa na baridi kali sana kiasi ambacho yani mtu unatetemeka, lakini unafanyaje, ndio uko kazini. Hii ilikuwa kidogo imenikera sana. Maoni yangu, lakini pia ni wito kwa maproducer wa Kitanzania, tubadilike sasa hivi kufanyia kazi sana hapa Dar es Salaam. Kiukweli tunawachosha watazamaji wetu. Ikiwezekana na nyinyi hameni mji huu, tafuteni miji mingine. Tanzania ni kubwa sana. Kuna Arusha, kuna Mwanza, kuna Kigoma, kuna Iringa, kuna Mbeya, kuna kila eneo. Twende tukafanye kazi, tusing'ang'anie katika jiji la Dar es Salaam tu peke yake. Haya ndio maoni yangu kwangu, na huo ndio wito wangu kwa maproducers wote ambao mnaandaa kazi za tamthilia Tanzania.
Watazamaji wangu, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Naomba mkae kwenye king'amuzi cha Azam kwenye chaneli ya sinema zetu mkifuatilia tamthilia ya Picha Yangu. Hakika mtaburudika, mtapata mafundisho, mtaelimika. Sinema zetu hakika ni za kwetu. Oyo.